NBC Championship League. Championship League Highlights.
Leo ni vita nyingine. Leo ni nani ataondoka na alama tatu muhimu? Ikumbukwe timu hizi mara ya mwisho kukutana, Mbeya Kwanza aliweza kushinda mabao 2-1 katika uwanja wa CCM Jamhuri Morogoro. Ilikuwa ni Jumapili ya tarehe 17 Septemba 2023, lakini leo ni Jumapili ya tarehe 14 Januari ya 2024. Ni zaidi ya siku 100 wakienda kukutana tena katika duru la pili raundi ya 17. Mbeya Kwanza wakiwa wamevalia jezi zao za gold na pensi nyeusi, lakini kwa upande wa FGA Talent vijana hawa bado wabichi, damu changa, wakiwa wamevalia uzi mweusi juu mpaka chini. Kapteni wa timu zote mbili tayari wamekwishaitwa na waamuzi pamoja na magolikipa wa timu zote mbili, waamuzi ambao watasimamia sheria 17 za mchezo. Katikati yupo Frankie Cosmas kutoka Dar es Salaam, line 1 ni Juma Saidi kutoka Arusha, line 2 ni Enoki Mwanyonga kutoka Arusha, fourth official ni Ali Mkonge kutoka Mtwara na match commissioner ni Shabib Isa kutoka Ruvuma. Picha ya kumbukumbu ya waamuzi pamoja na makapteni wa timu zote mbili pamoja na match commissioner Shabibu Isa kutoka Ruvuma, ikiwekwa kumbukumbu ya kwamba tarehe 14 siku ya Jumapili Januari ya 2024 ilipigwa mbungi hapa, ilipigwa gemu ya 136 namba ya mchezo. Vikosi vya timu zote mbili, Mbeya Kwanza mabadiliko wachezaji 6. Leo golini yupo Sheikh Rahimu, mchezaji wa zamani wa Pamba, akitokea Pamba akija hapa Mbeya Kwanza. Yupo Majaliwa Mbaga, Faisal Mganga, yupo Amani Kiata pamoja na Yusuf Zuberi. Eneo la katikati yupo Saleh Abdallah, Ahmed Manzi na Chesco Mwasimba. Eneo la kushambulia yupo Arafat Adam, yupo Evarigestus Mujahuki pamoja na Oscar Mwajanga. Hicho ni kikosi cha wenyeji wa mchezo wa leo Mbeya Kwanza. Lakini kwa upande wa FGA Talent mabadiliko wachezaji wanne ukilinganisha mchezo wa mwisho ambao walishinda mabao 3-2 dhidi ya Ruvu Shooting pale CCM Jamhuri Dodoma. Eneo la goalkeeper yupo Musa Muhamed Webilo. Leo bwana mdogo Fadhili Kisunga akiwa hayupo, nafasi yake ikuchukuliwa na Musa Muhamed Webilo Kisunga akiwa bench. Eneo la ulinzi yupo Anak Joseph Mtambi, Eric Emmanuel Mambo, Salum Mganga Salum, Katanga Steven Nassor. Eneo la kiungo yupo Joe Ephraim Makoye, Zamkufo Elias. Huyu ni kapteni wa timu hii ya FGA Talent, moja kati ya viungo bora sana. Lakini yupo Sadik Saidi Ramazani. Eneo la kushambulia yupo Andrew Chamungu, top scorer, mchezaji huyu ambaye anafanya vizuri sana katika kikosi hichi cha FGA Talent, amekuwa na mwendelezo bora sana Andrew Raymond Chamungu, Salum Athumani Chubi pamoja na Sadi Mwanza. Leo Jami Simba hayupo kulingana na kadi tatu za njano. Ibrahim Ngecha hayupo kulingana na kadi tatu za njano. Hali kadhalika Chikunyi Rahim Chikunyi ana injury. Juventus Juvian naye ana injury. Agli Ngoda naye hayupo. Ni wachezaji ambao ni tegemeo kweli kweli katika kikosi hichi cha FGA Talent, lakini kikosi kilichopo ni bora. Master Ngawina Ngawina amesema kwamba mchezaji yoyote ambaye yupo anamwamini. Naam, karibu sana katika dimba la CCM Nangwanda. Sijaona filimbi ya mwamuzi Frank Cosmas kutoka Dar es Salaam. Ndivyo ambavyo anapuliza kipenga hicho kuanza kwa kandanda hii. Mchezo nambari 136 ikiwakutanisha Mbeya Kwanza pamoja na FGA Talent. Mbeya Kwanza ametoka kupoteza bao 1-0, bao la Mwamasimbi mchezaji wa Police Tanzania. Walipoteza bao 1-0, lakini FGA Talent wao walitoa dozi kwa upande wa Ruvu Shooting. Leo ni kibarua kingine, na anatoondoka na alama tatu, ni swala la muda tu. Umiliki kwao sasa FGA Talent. Sadi Mwanza anafinya kwa uzuri, alipo Sadik Saidi. Sadi Mwanza anamwaga kukrosi, Chesco Mwasimba kwenye deep freezer. Faisal Mganga narudishwa kama ilivyokuja.
Chesco Mwasimba, Andrew Chamungu. Umiliki kwao sasa Mtambi Anak. Umiliki kwao bado FGA Talent, zinapigwa pasi hapa. Inanyunyuliwa huku pasi nzuri Anak atauwai. Kauzuruku taliwa. Yusuf Zuberi yao yao ana dash. Huyu hapo mchezaji wa zamani wa Pani Africa na KMC under 20. Ahmed Manzi katikati ya dimba, mchezaji wa zamani wa Lipuli Africa Lioni pamoja na Stand United. Majaliwa Mbaga anapoteza mali ile sasa, inanyanyuliwa kujuju. Faisal Mganga anarudisha pasi, inafika kwa uzuri kwa Sheikh Rahim. Faisal Mganga mchezaji timu ya pili kwa uwekezaji barani Afrika. Lakini huku Mbeya Kwanza yupo Michael Hamisi Mnyali mwenye umri mdogo lakini anaongoza timu kubwa. Haya, Sadiki Zamkufu anapoteza control ile, back pass alipo Sheikh Rahim mchezaji wa zamani wa Pamba, na kule Pamba alikuwa anapita nyakati ngumu kulingana, yupo Shaban Kado, moja kati ya magolikipa bora sana Shaban Kado. Alichokiona ameamua tu aje huku, mwisho wa siku ni kubadilisha tu mazingira, na lengo kubwa la Mbeya Kwanza ni kuhakikisha kwamba wanapanda na kurudi ligi kuu Tanzania bara. Wataweza, ni swala la kusubiri tu. Wana alama 32, kama watashinda leo alama 35 zitakuwa zinawahusu. Ahmed Manzi anapoteza mali ile, ni foul. Anaambiwa umecheza madhambi. Joe Ephraim Makoye. Umiliki kwao sasa, FGA inapigwa kujuju, hakuna mtu. FGA wanaonekana kuwa na discipline nzuri sana ya uzuiaji. Anabaki peke yake tu Andrew Raymond Chemungu, wengine wote wanashuka chini kutengeneza ile compactness. Narushwa na timu hii ya FGA Talent.
No foul, no foul.
Anak alipo Musa Webilo ananyanyua kujujuku kauzuli Majaliwa Mbaga,
No foul, no foul, no foul.
Salum Chubi, Saleh Abdallah alipo Faisal Mganga, na kuna Mganga wawili leo, kuna Salum Mganga beki wa FGA na kuna Faisal Mganga. Amepita Arafat Adamu, Arafat ananyanyua huku nini, mwamuzi anasema ni foul. Kwa inaonekana ametafsiri ni kama aliunao ule mpira, lakini yuko chini. Bila shaka ni Anak Joseph Mtambi amekumbwa na kazia, anauliza kunani nini? Refali anamwambia weka hapo. Frank Cosmas kutoka Dar es Salaam akiwa amesafiri zaidi ya kilomita 600 kutokea Dar es Salaam mpaka hapa Mtwara. Na moja kati ya vitu bora sana katika ligi ya NBC Championship League ni waamuzi kuwa na maamuzi bora sana, na aliwahi kulizungumza hivyo afisa habari wa bodi ya ligi Kalim Boimanda akisema kwamba waamuzi wa NBC Championship League wamekuwa ni bora sana. Leo tunashuhudia Frank Cosmas mpaka sasa akiwa anaonesha maamuzi sahihi, akiwa anatafsiri sheria vilivyo. Ni foul, anapata matibabu, lakini bado anaendelea kulalamika, ni kama hajaridhishwa na maamuzi ya muamuzi ya Frank Cosmas. Anak Joseph Mtambi anakwenda nje akipata huduma kutoka kwa dokta wake Elisha Cosmas. Refa anaitwa Frank Cosmas, dokta wao anaitwa Elisha Cosmas. Sijajua kama ni ndugu. Ni foul, eneo zuri sana. Nyuma ya mpira yupo Arafat Adam. Si mbali sana alipo golikipa Musa Muhamed Webilo. Wataalamu wapo wanapiga, japokuwa ni impossible angle, inaweza kuwa possible angle pia. Anasubiri kipenga cha mwamuzi Frank Cosmas akiwa anatuliza ghasia, anamwambia tulieni, ninaona kinachoendelea. Ukimgusa naweza nikatafsiri vingine. Ni nafasi nzuri kwa Mbeya Kwanza, ni nafasi nzuri kwa mashabiki kutoka huku Mtwara. Anaingiza moja kwa moja kule tayari, goal! Impossible angle imegeuka kuwa possible angle. Arafat Adam anaonyesha jinsi gani yeye ni bora, anapiga free kick nzuri, free kick ya chini ambayo imewachanganya mabeki wote wa FGA Talent. Si Eric Ima Mambo, wala si Salum Mganga Salum, wala si Zamza Mkufu Elias ambao waliuona ule mpira. Free kick nzuri sana, free kick ya chini ambayo imemfanya Musa Muhammad Webilo kuona nyoya tu, hajaangalia chochote kile. Unapata bao Mbeya Kwanza. Hapa ni machinjio, wanasema hapa akija mtu achomoki. Mbeya Kwanza 1, FGA Talent 0. Mapema sana wanapata bao Mbeya Kwanza. Sikumbuki mara ya mwisho Mbeya Kwanza kupoteza mchezo hapa, mara zote imekuwa ni sare. Na katika mechi unaweza kusema ambao waliweza kupata ushindi mkubwa ama mnono katika uwanja huu ni mechi ambayo walicheza dhidi ya Mbeya City, waliwajabanga mabao 4-0, Alba bin 0. Ndio ushindi wao mkubwa ambao waliupata katika dimba hili la CCM Nangwanda sijaona. Na mchezo ujao Mbeya Kwanza wataenda kukutana na Mbeya City, itakuwa ni mechi nyingine ya kisasi. Hiyo ni dabi ya Mbeya. Sasa yenyewe itapigwa kule CCM Sokoine jijini Mbeya. Je, Mbeya City watakwenda kulipa kisasi ama la? Haina mwaga kukrosi, itarusha kuelekeza lango la timu ya Mbeya Kwanza. Makosa ambayo wameyafanya FGA Talents pengine yamewagharimu na inakuwa si nzuri sana. Hakuna mtu ambaye anapenda kufanya makosa kama yale, lakini kwenye football tunasema football ni mchezo wa makosa. Pasipo makosa sio football. Football lazima iwe na makosa. Sadi Mwanza! Hapana, alikuwa ni Sadik. Alikuwa ni Sadiki Said. Yes. FGA Talent licha kwamba wameruhusu bao lakini bado wamekuwa na utulivu. Hawajaonekana kuwa na papara, bado wameendelea kuwa na utulivu. Mchezo uliopita nikukumbusha tu kwamba FGA walishinda, lakini Mbeya Kwanza wao walipoteza. Kwa hiyo mechi hii ni do or die kwa upande wa Mbeya Kwanza kuhakikisha kwamba wanarejesha matumaini. Majaliwa Mbaga alipo Chesco Mwasimba, Saleh Abdallah, Arafati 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 kauzuri huku Musa Muhammad Wabilo anamwambia hiyo ni chakula mzee. Ulinifunga mara ya kwanza, hii hapana. No, no, no. Labda ujaribu tena baadaye. Fadhili Kisunga leo anakuwa anashuhudia. Haya, hatari sasa huku Faisal Mganga. Kona ya tatu kwa upande wa FGA Talent. Faisal Mganga alirudisha kichwa ambacho kilimtesa Shah Rahim. Sasa kama kingo kimelenga lango, sijui sasa hivi ingekuwa ni nini, pengine ingekuwa ni bao na angejiraumu sana. Kona ya tatu kwa upande wa FGA Talent. Inanyuliwa kujuju huku, inaondoshwa huku na Oscar Mwajanga. Umiliki kwao bado. Inanyuliwa kujuju huku, kauzuri huku. Kona ya nne tena. Ilikuwa ni bouncing ball. Bouncing ni mpira wa kudunda. Mipira ambayo mara nyingi huwa inawatesa magolikipa wengi sana. Bouncing ball. Alichokifanya tu alisimama, mpira ukamgonga, ikawa ni kona. Kona ya nne kwa FGA Talent. Wanawatafuta hapa Mbeya Kwanza. FGA Talent inanyanyuliwa kujuju huku. Anaondoshwa kwa Faisal Mganga, inarudishwa tena kujuju. Cheza uzuri kwa Shah Rahim. Umiliki kwao FGA Talent. Juu juu huku hakuna mtu. Goal kick. Kimasiara siara hivi. Ndio unageuka na shangaa imo. Unasema kocha anakuuliza vipi, akasema nilijua unatoka. Tayari inakuwa imo hiyo. Ulijua unatoka, hakikisha kwamba mpira umeumaliza. Amemwanzishia Azam Kufu area Sadi Mwanza. Hapana, Sadik Said. Pembeni huku sasa anatafuta Andrew Chamungu, atawai. Kauzuri huku Amani Kiata. Ananyanyua kujuju huku. Steve Nasolo, control nzuri. Tisha Nasoro. Umiliki kwa bado ni FGA Talent. Inanyanyuliwa kujuju kumtafuta Andrew Chamungu. Nakataliwa kwa uzuri Chubi. Amenawa, ni foul eneo zuri. Alipiga pasi nzuri Salum Athman Chubi. Akaunawa ule mpira Ni foul, eneo zuri sana, si mbali sana, takriban mita 28 hivi, 28 27, si mbali sana. Wapigaji wazuri hapa, unamsalimia golikipa. Na sifa kubwa ya kupiga free kick inahitaji utulivu wa hali ya juu, maarifa ya hali ya juu. Subiri tutazame hiyo, pengine nini ambacho kitatokea. Mbeya Kwanza walipata bao la free kick. Je, na FGA Talent watapata bao la free kick? Tusubiri tuangalie. Wanapanga kutoka vizuri sana wachezaji wanne. Yupo Ahmed Manzi, yupo Saleh Abdallah, yuko Faisal Mganga. Weka ndani kule, kona. Alifanikiwa kuvusha ukuta, lakini urefu wa Shahe Rahimu umeweza kumnufaisha. Aliupangusa tu. Unaweza kusema mkononi mwake alikuwa na mafuta ya upako, alichokifanya akayapakua tu, akaupaka mpira mafuta ukaenda nje. Ni kona, kona ya tano kwa FGA Talent, lakini bado hawajaitumia hata moja. Inaingizwa kujuju, kona nyingine, kona ya sita, lakini wakati huo mchezaji mmoja yuko chini wa Mbeya Kwanza. Kulitokea obstruction pale,
Dokta.
alitokea obstruction, lakini amenyenyuka, amenyenyuka, yuko fiti kalikiti. Kona ya sita, Sadiki Muhammad anamwaga cross huku juu, Chio anacheza vizuri kabisa bado. Yeah. Ndio vitu viwili katika soka. Anamwaga maji alimbaga, weka kule. Off target. Na yeye anataka kupiga kona goli. Majaliwa Mbaga. Nilikuwa nakuambia kwamba Sadiki Saidi Muhammad, mechi ambayo FGA alishinda mabao 3-0 pale CCM Jamhuri Morogoro. Na hao ndio mashabiki ambao nilikuwa nakuambia, lakini wapo wengine wananchi, zinaonekana jezi za wananchi kwa mbali. Lakini wanakuja kuisupport Mbeya Kwanza. Ukimuuliza wewe ni shabiki wa timu gani, anakuambia zote. Mimi ni Mbeya Kwanza lakini pia ni mwananchi. Da Young Africans. Wapi na mapenzi sana, moyo wake ndio unajua. Haya, umiliki kwao sasa FGA Talent. Inanyoliwa kujuju. Anaondosha kwa Faisal Mganga. Sasa hiyo mganga utatafsiri wewe, si mganga ile ambayo unaijua wewe, pengine inaweza kuwa ni mganga ya wapi. Hiyo ni Faisal Mganga ndio jina lake, na kuna waganga wawili, Faisal Mganga yupo na Salum Mganga. Inakataliwa huku na Majaliwa Mbaga. Saleh Abdallah anapoteza mali ile, sasa ni Oscar Mwajanga. Chubi Salum, Chubi anacheza kwa uzuri. Shahe Rahim akihakikisha kwamba nyavu zake hataki ziguswe. Nikukumbushe tu kwamba Sadiki Saidi alifunga kona ya moja kwa moja mchezo ule ambao FGA Talent walishinda mabao 3-0 wakiwafunga Copco. Alifunga kona ya moja kwa moja na leo alitaka kujaribu hicho kitu. Kwa hiyo amezoea kufanya hivyo, si mara ya kwanza. Yao. Pasi nzuri alipo Saleh Abdallah, ni foul. Saleh Abdallah alikuwa ni wa kwanza kugusa mpira, alikuwa ni wa kwanza kucheza mpira, na alichotaka kukifanya Saleh Abdallah ilikuwa ni one touch, pasi ambayo alipewa na Yusuf Zuberi Yao Yao, akauwai, lakini tayari alikuwa ameshachezewa madhambi. Ni foul, eneo zuri sana, si mbali sana alipo mlinda mlango Musa Muhamed Webilo ambaye leo ameaminiwa na kocha Master Ngawina Ngawina Fadhili Kisunga akiwa ameanzia mbao kavu. Akiwa amekalia mbao kavu kwenye bench leo Musa Muhamed Webilo. Si mbali sana, na kwa engo hiyo bila shaka ambaye namuona anaweza akapiga Majaliwa Mbaga, mchezaji wa zamani wa FGA Talent. Anataka kuadhibu timu yake ya zamani. Wanasema zimu ilikujualo alikuli mpaka likakwisha. Alikuli mpaka likakwisha. Je, Majaliwa kona! Alitaka kuadhibu ndugu zake wa zamani Majaliwa Mbaga. Mashabiki hao wapo wakiwa wanacheka, meno 32 yote yako nje, wanaenjoy burudani tu hapa.
Majaliwa Mbaga chokifanya ni kukosa huruma kabisa kwa ndugu zake. Hawa ni ndugu zake ambao wamemlea pia. Majaliwa Mbaga kabla kutoka DTB, ametoka DTB ndo akaenda FGA, ametoka FGA sasa hivi ndo yuko Mbeya Kwanza. Kwa hiyo alitaka kuadhibu ndugu zake. Hiyo ndo maisha ya football. Majaliwa Mbaga tena anaingiza ndani kwa Majaliwa Mbaga, kataliwa kwa uzuri bado, weka huku. Andrew Chamungu alifanya usaidizi wa kuokoa, utarushwa kuelekeza lango la timu ya FGA Talent, na Majaliwa Mbaga inabidi akimbie eneo lake, maana alikuwa katika eneo hili la kupiga kona. Sasa itabidi asubiriwe mpaka afike, kwa maana ndio mwenye jukumu hilo. Na Saleh Abdallah anauacha huo mpira utoke, aurushe Majaliwa Mbaga. Arafat, Saleh Abdallah, Majaliwa Mbaga ana dash. Saleh Abdallah anajua boli. Saleh Abdallah na dash tena, anakwenda bado, kizingiti kikubwa. Majaliwa Mbaga anamwaga cross huku, hatari huku, inaondoshwa. Andrew Raymond Chamungu amemwacha mbele huku Zamkufu Elias ana switch upande huku, ni Yusuf Zuberi Yao Yao anapiga pasi diagonal huku, wa kwanza ni Musa Muhamed Webilo, inapigwa kujuju Oscar Mojanga, lakini mpira ule unakuwa ni goal kick. Wachezaji ambao walipelekea timu hii ya FGA Talent kuweza kufungiwa usajili kuna Dennis Wanyoike, Kevin Sagida, Joshua Mchagwa, Calvin Mwavali pamoja na Wycliffe Azense. Wachezaji hawa kutoka Kenya, na kupitia kesi yao ya madai, shirikisho la mpira Kenya almaarufu kama KEFWA liliweza kupigania na wachezaji hawa wakashinda madai. Kwa hiyo FGA Talent mpaka wahakikisha wanalipa deni la wachezaji hawa ndipo wataweza kufunguliwa waweze kufanya usajili, na zimebaki siku chache sana kuweza kufungwa kwa dirisha dogo la usajili. Kwa hiyo kama litafungwa, ina maana kazi kwa Ngawina Ngawina ni kuhakikisha kwamba anakwenda na wachezaji hawa hawa, na ndo kama hivyo umeona leo wachezaji wengine hawapo, Jami Simba, Rahim Chikuni, Ngecha Ibrahim. Umiliki kwao sasa Mbeya Kwanza. Majaliwa Faisal Mganga anaondosha kama ilivyokuja. Mpira mrefu wa kwanza anakuwa ni goalkeeper Musa Mohamed Webilo. Kama ngoma itaisha hivi, kama Mbeya Kwanza watapata alama 3, basi watafikisha alama 35 na kumshusha TMA ambaye alifungwa siku ya Ijumaa mabao 3-2. Alifungwa na timu ya Biashara United Mara mabao 3-2. Kwa hiyo TMA ataendelea kusalia na alama zake 33, lakini Mbeya Kwanza kama atashinda Mbeya Kwanza atafikisha alama 35, atakwenda alama ataondoka na kwenda nafasi ya 4 na kumshusha TMA. Lakini kama FGA watapoteza, wao wataendelea kusalia katika alama yao, nafasi yao ya 11 na alama zao 15, wakiwa wameruhusu mabao 22 mpaka sasa, na bao hili ukijumuisha. Si takwimu nzuri sana hata kidogo, na wao wasipendi. Haya, Salum Chubi ananyanyua kujujuku, inaondoshwa kama ilivyokuja. Cheza uzuri kabisa huku. Salum Chubi ameshuka sasa katikati. Pembeni kule alipo Anak Joseph. Anak Joseph anachanja mbuga. Anapiga nzuri sana pasi huku cha Mungu. Raymond Lulende nini? Offside Lulende. Lakini ni offside tayari. Raymond Lulende mara ya pili hii amekutwa katika mtego wa kuotea. Lakini ninachokukumbusha ni kwamba kupitia TV3 utaendelea kuenjoy michuano ya AFCON. Haya, Abdulkarimu Idi anamwaga cross huku. Nini kona? Abdulkarimu Idi alijaribu kupiga pasi yenye umbo la V, pasi fulani yenye umbo la V. Kwenye pasi kuna pasi nyingi sana kwenye football. Kuna V pass, kuna square pass, kuna overhead pass, kuna diagonal pass. Kuna pasi nyingi sana, lakini pale alipiga V pass, yani pasi yenye umbo la V ama pasi yenye shape la umbo la V. Ni pasi ambayo mara nyingi ikimkuta mchezaji anafunga. Kona hiyo.
Abdulkarimu Idi anapiga kona huku, hatari huku, inakataliwa kwa uzuri, inaondoshwa huku na Sadiki. Huyu hapo sasa Mwamba Salum, hatari sasa huku ni 3 against 3, 3 against 4 sasa. Pasi nzuri huku Raymond Rulende, Raymond kona! Asalale! Wamekubali hadi mashabiki wa Mbeya Kwanza wamekubali kwamba kazi ulioifanya bwana Shaher Rahim, bravo. Kona, Raymond Lulende alikunjuka na mguu wa kushoto. Unaweza ukamsifu goalkeeper Shaher Rahim, anasema bwana mimi sio shati. Na goalkeeper ambaye alikuwa anazoeleka mara nyingi katika kikosi hichi cha Mbeya Kwanza ni Mwajibe. Hatari huko! Ilikuwa ni free header, nafasi nzuri sana, ni goal kick. Isaya Dickson Mwajibe ndio alikuwa goalkeeper ambaye amecheza mechi nyingi mpaka sasa katika kikosi hichi cha Mbeya Kwanza, lakini sasa yupo Sheikh Rahim ambaye pia naye anakuja kumleta changamoto katika nafasi yake. Kwa hiyo kazini kwake kuna kazi. Huyo kocha mkuu Michael Mnyali, kocha kijana. Yes. Miongoni mwa kocha vijana duniani naye muweke. Ukianzia Ulaya, Afrika muweke, naye yupo Michael Mnyali kupitia NBC Championship akiwa anaiongoza timu ya Mbeya Kwanza ambazo zilipotea potea dakika zile, mpira kutoka kushangilia bao. Lakini sio hizo tu, muda mwingine zile wachezaji kuumia. Na fourth official ni Ali Mkonge kutoka hapa hapa Mtwara. Chunga Saidi Zito, chunga, alimchungulia golikipa chunga Saidi Zito, lakini mahesabu yake yalikuwa si mazuri sana. Ni magoli ambayo ni nadra sana kuyaona, ni magoli ambayo kwa msimu unaweza usilione kabisa ama ukaliona mara moja. Yanahitaji utulivu na uharaka, yani sharpness ya hali ya juu. Pale tu golikipa ambapo unamwona amesogea mbele, unakuwa sharpness, maamuzi yako yanakuwa ni ya haraka iwezekanavyo. Chunga Saidi Zito, chunga Saidi Zito. Chasco Mwasimba mwandamizi anawekwa chini, ni foul. Huyu mwamba anajua boli. Chasco Robert Mwasimba tangu Mbeya Kwanza ipo ligi kuu alikuwa nayo, mpaka sasa yupo nayo Chasco Robert Mwasimba. Na ilikuwa ni Mbeya Kwanza ya moto kweli kweli kipindi kile. Alikuwepo Edgar William, ambaye Edgar William kwa sasa yupo Green, yupo Ken Gold kumradhi. Edgar William walikuwa ni wa moto kweli kweli. Joseph Majagi, walikuwa wachezaji wengi tishio. Walikuwepo wakina Majagi Shoji, wakina Kiombo Magata, wakina Mpepo Chuku. Mashabiki hao hapo, wengine wakiwa wanaondoka, lakini wengine bado wanaendelea kusubiri mpaka dakika za mwisho. Hatari huku kaa uzuri. Wale mashabiki wanaokaa mbali kidogo, wanaokaa nje ya mji. Naam, dakika 90 za mchezo huu nambari 136 Frank Cosmas, mwamuzi kutoka Dar es Salaam, ndivyo ambavyo anaamua hivyo. Tazama mashabiki ambao walikuja kujitokeza. Mashabiki walikuwa ni wengi, mashabiki ilikuwa ni nyomi katika dimba hili la CCM Nangwanda sijaona, ambayo imeshuhudia bao moja kwa upande wa Mbeya Kwanza, bao ambalo limefungwa na Arafat Adam, bao ambalo limewahakikishia alama tatu muhimu, na sasa Mbeya Kwanza wanachumpa mpaka nafasi ya 4 wakifikisha alama 35 wakiwashusha TMA Tanzania Military Academy. Ni kazi nyingine nzuri ambayo ameifanya Michael Mnyali, ni kazi mbovu ama mbaya zaidi kwa upande wa Master Ngawina Ngawina. Mbeya Kwanza wameondoka kifua mbele. Mbeya Kwanza wameendelea kuwa giant. Mbeya Kwanza wameendelea kuwa wababe wa FGA Talent. FGA Talent sasa wamepoteza mchezo mwingine na wanaendelea kubaki chini zaidi. Kutokea hapa katika dimba la CCM Nangwanda sijaona, mimi Galvas Morris nimekuletea simulizi kwa lugha adhimu ya Kiswahili, na sasa twende tukazungumze na makocha wa timu zote mbili. Sana kwa kocha Michael Mnyali. Na sasa tutakwenda kuzungumza na kocha mkuu wa kikosi hichi Michael Mnyali aweze kutuambia ni kipi hasa kilikuwa bora kwa dakika 90 na kipi hasa kilikuwa si kizuri kwa dakika 90. Kocha, hongera sana.
Nashukuru Mungu, nashukuru Mwenyezi Mungu, mchezo umeanza salama, umemalizika salama. Kubwa zaidi ni wapongeze wachezaji wangu kwa kuweza kufanya vizuri, tumeweza kupata matokeo ya pointi 3.
Lengo kubwa lilikuwa ni kuhakikisha tunaweza kupata matokeo ya pointi 3, japo kuna mistake ambayo vijana wangu wamefanya. Kwa hiyo kama benchi la ufundi basi ndo kazi yetu, tumeziona, tutarudi katika uwanja wetu wa mazoezi kuzifanyia kazi. Kama umeona kikosi chetu cha leo kilikuwa kina maingizo mapya, kwa hiyo kuna baadhi ya vitu ambavyo hatuwezi kutarajia mchezaji akakupa hapo kwa hapo. Kwa hiyo tunachoshukuru kwamba wachezaji waliopata nafasi wameweza kutuonesha kile walichonacho. Kwa hiyo walimu tunajua kwamba kuelekea mechi ijayo basi tuanzie wapi.
Yes, umeendelea kutengeneza nafasi, umefika katika final third ya mpinzani, lakini changamoto imeonekana kuzibadilisha zile nafasi kuwa magoli. Pengine shida ni nini hasa hapo?
Mimi nadhani changamoto kubwa kama nilivyokuambia kwamba tumekuwa na maingizo mengi, wachezaji karibu 6, timu ya leo imebadilika wachezaji 6. Kwa hiyo naamini kabisa kwamba kadri tunavyozidi kwenda, kikubwa tunahitaji kuona tunaendelea kutengeneza nafasi kwanza kabla ya kuanza kuzitumia. Kwa hiyo mimi niwapongeze vijana wangu, sasa hizi tumefikia uwezo wa kutengeneza nafasi. Kwa hiyo namna gani nafasi tunaweza tukazitumia, hilo ni jambo lingine, kwa sababu benchi la ufundi tumeona tuna muda tena kuelekea mechi ijayo, basi yale makosa ambayo tumeyafanya tutayafanyia kazi, kufika mechi za mbele basi tutakuwa imara zaidi.
Eneo gani lilikuwa bora sana katika mchezo wa leo?
Eneo langu lililokuwa bora leo ni defense. Defense mimi niwapongeze, wamefanya vizuri, lakini katika eneo langu la midfield bado na kazi kubwa kwenda kulifanyia kazi. Mimi naamini kwa sababu mpira ni mchezo wa makosa, kikubwa ni shukuru tu Mungu tumepata pointi 3 japo tumefanya makosa. Kwa hiyo yale makosa tutakuwa na nafasi nzuri ya kuyafanyia kazi.
Yes, goalkeeper amefanya vizuri sana Sheraim, lakini watu wanauliza Dickson Samuel Jibe uko wapi?
Kikubwa kwamba unajua Mbeya Kwanza kila tunapokuwa tunacheza watu wanaona mabadiliko karibu watu watano, wanne, wangapi. Sisi benchi la ufundi tunalolifanya tuna wachezaji karibu 28. Kwa hiyo tunajaribu kumpa nafasi yule mchezaji ambaye anaonesha kwamba anafanya vizuri na anaonesha kwamba yuko tayari kwa ajili ya mchezo unaokuja. Kwa hiyo Isaya amedaka mechi nyingi sana, leo tumempa goalkeeper mwingine, huyu goalkeeper tumemchukua Pamba kule alikotoka alikuwa anacheza. Kwa hiyo na yeye alikuwa anahitaji nafasi ya kucheza, leo tumempa, basi ameweza kutuonesha benchi la ufundi.
Shukrani sana kocha. Yes, huyo ni kocha mkuu Michael Mnyali katika kikosi hichi cha Mbeya Kwanza, moja kati ya makocha vijana ambaye ameonekana kuwa bora sana, na kuja kuungana na kocha mkuu wa kikosi cha FGA Talent Master Ngawina Ngawina ambaye amedondosha alama. Kocha, pole sana kwa mchezo.
Asante. Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu, mechi imeisha salama, hatukupata majeruhi ya kuzidi, lakini yote kwa yote ni mpongeze mpinzani wangu amepata pointi 3. Lakini mwisho nasema tumetengeneza nafasi hatukuzitumia, lakini mimi naamini tutarudi nyumbani, tutafanyia kazi mapungufu ambayo tumeyaona.
Umetengeza nafasi nyingi sana kocha, lakini changamoto ilikuwa ni kuzibadilisha zaidi nafasi kuweza kuingia kwenye nyavu. Shida ilikuwa ni nini hasa?
Shida kwanza ni pongezi kwa goalkeeper, amefanya kazi kubwa kwa sababu tumepata attempt karibia 3, goalkeeper amefanya kazi yake. Kwa hiyo tumpongeze tu, vijana wamefanya shot on target, lakini goalkeeper amefanya kazi yake. Kwa hiyo kubwa tuwapongeze tu kwamba Mbeya Kwanza wamepata pointi 3, na sisi tunakwenda kujipanga kwa ajili ya mechi zetu 3 ambazo tutakwenda kucheza Morogoro.
Yes, labda kwa uchache tu, mechi ambayo inafuata ni dabi ya pale pale, mnakwenda kucheza na Trust Camp. Kipi hasa labda pengine wangependa kusikia mashabiki wa FGA Talent na wakazi wa Morogoro?
Kubwa unajua tunaendelea kutengeneza timu kwa sababu huu ni mchezo wangu mimi wa 3 ambao michezo yote nimecheza ugenini, kwa hiyo sijapata hata mchezo mmoja nyumbani, kwa hiyo narudi kwenda kucheza mechi nyumbani. Mimi najua mechi ya nyumbani ina staili yake ya kucheza, tumecheza ugenini tulikuwa na staili yetu ya kucheza. Kwa hiyo tunarudi nyumbani tunakwenda kucheza mechi zetu 3. Mimi naamini tutakuwa na kitu kizuri na timu tunaona inabadilika mechi kila baada ya mechi inacheza vizuri. Kwa hiyo mimi nadhani mechi yetu ambayo tutacheza tarehe 19 Ijumaa itakuwa moja ya mechi bora tu kama ilivyokuwa mechi ya leo.
Shukrani sana kocha.
Asante.
Yes, ni kocha mkuu wa kikosi cha FGA Talent, kocha zamani wa Ken Gold, lakini kocha zamani wa TMA, lakini kwa sasa yupo na FGA Talent, Master Ngawina Ngawina akizungumza. Lakini pia nipo na mchezaji ambaye amekuwa na nyakati nzuri sana katika mchezo wa leo, mwandamizi, the living legend Chesco Mwasimba Robert. E bwana, hongereni sana kwa matokeo ya leo.
Asante. Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa matokeo ya leo. Ukizingatia tumetoka kupoteza mchezo uliopita, kwa tunashukuru Mungu, rhythm imekuwa nzuri mchezo wa leo. Tunasema asante.
Yes, leo mmetengeza nafasi lakini kuzibadilisha zile nafasi kwa mabao ilikuwa changamoto sana. Pengine shida ilikuwa nini hasa?
Mpira ni mchezo wa makosa. Tunachoshukuru Mungu ni kwamba tumepata nafasi moja, hiyo hiyo tumeweza kuitumia, na ukizingatia kwamba raundi hii ni ngumu sana. Kwa hiyo kila mtu anajitahidi aweze kufanya vizuri, lakini pale inapokuwa imetokea nafasi moja imepatikana, tunashukuru Mungu tunaweza kuitumia hiyo.
Chesco, umekuwa na mwendelezo bora, yani consistency. Ni kipi hasa ambacho labda mwalimu wao anakuambia, kwa maana kila game umekuwa na mwendelezo bora sana, ipi siri ya mafanikio?
Kwanza kujitunza, ni sio mtu wa mambo mengi.
Lakini ninachoambiwa huwa naweza kufanya na kukitekeleza kile ambacho walimu wangu wananiambia. Kwa yale makosa ambayo nakuwa naweza kuyafanya na nayarekebisha na Mungu anasaidia naweza kufanya vizuri.
Neno moja tu kuelekea dabi ya mchezo ujao dhidi ya Mbeya City.
Tunaamini mchezo utakuwa ni mgumu ukizingatia tunaenda kucheza na timu ambayo tulishaifunga afu goli nyingi, afu tunaenda kucheza kwao. Kwa hiyo tunaamini mchezo utakuwa ni mzuri, pia ni mchezo mgumu sana.
Sawa, shukrani sana. Yes, ni Chesco Robert Mwasimba, moja kati ya viungo bora sana. Huyu ni box to box midfielder, ni mchezaji ambaye anakubalika zaidi, ni mchezaji ambaye ni silaha kubwa zaidi kwa kocha Michael Mnyali. Umewasikiliza makocha wa timu zote mbili, umemsikiliza mchezaji Chesco Robert Mwasimba. Mimi kutokea hapa katika dimba la CCM Nangwanda sijaona, sina la ziada. Umeendelea kuenjoy burudani, lakini naendelea kukumbusha kwamba usikose kutazama AFCON kupitia TV3.
NBC Championship League. Championship League Highlights.